Hadithi inaanza kwa kutuonesha msichana mkuu ambaye anatoka kwenye maisha ya kawaida, lakini ana ndoto kubwa ya kufanikiwa na kuwa mtu muhimu, kama Crown inavyoashiria ushindi, utawala. Tunaona maisha yake ya kila siku. Ana changamoto za kifamilia au kifedha. Watu wengi hawamwamini au wanamdharau, lakini ana akili na juhudi kubwa sana. Kisha tunaonyeshwa upande mwingine. Kuna watu wenye nguvu, utajiri, familia tajiri au viongozi. Ndani yao kuna siri, ushindani na migogoro. Hapa ndipo Crown, nafasi ya juu, utawala, inaanza kuwa muhimu. Kitu kikubwa kinachotokea. Kuna tukio muhimu kama ajali, kukutana kwa bahati au siri kufichuka, ambalo linaunganisha maisha ya huyo msichana na wale watu wa juu. Linaanza safari yake ya kuingia kwenye dunia ya nguvu, pesa na siasa. Migogoro inaanza. Kuna mtu au watu wanaomchukia au kumuona kama tishio. Fitina na mipango ya chini kwa chini inaanza mapema tu. Inaonyesha kwamba kufika kileleni haitakuwa rahisi. Episode inaisha kwa cliffhanger. Labda anapata nafasi kubwa au anajikuta kwenye hatari, au kuna siri kubwa inayotolewa kidogo tu.